Selous TV, tupo pamoja.
Ni wala kuku sio Simba sio kuku wala Simba nyati, inakuwaje?
Eh bana, fresh fresh kakangu, fresh kabisa.
Sauti tumepeleka wapi?
Ah, bwana Ajibu leo kanichanganya. Ibrahim Ajibu kanichanganya mpaka sijielewi. Ajibu kwani alikuwa wapi? Yaani mimi sielewi mpaka sasa hivi, yani sielewi kabisa. Ajibu leo kapiga mpira mkubwa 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 da. Eh bwana ni kaka, yani leo niache, yani leo nimevurugwa, leo niache leo. Leo niache kaka.
Lakini wanasema kwamba mechi ya tatu sasa hivi mkicheza lazima mpinzani apewe kadi nyekundu, maana kama waamuzi wanakufanyia mipango hivi.
Ah, inategemea wewe simuona yule jamaa kaingia na double kick. Lengo lao timu tunaocheza nao wengi wanapenda sana kucheza cheza marafu marafu mengi. Ule fa mwenyewe ilikuwa leo wale kadi nyekundu hata watano. Kawasaidia ndio kapatikana ule moja kadi nyekundu, lakini wao walikuwa wanakula wengi kadi nyekundu kakaangu. Simba hii kwa jinsi timu yangu jinsi inavyocheza mpira, hakuna timu yoyote ambaye inaiweza katika Tanzania hii. Wacha wafanye figusi figusi, wafanye nini? Si unacheza mpira. Leo tumecheza mpira, pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari ndio tulopiga leo. Wenzetu jana wamepiga lile pila mwamuzi kakaangu. Sisi ndio Simba kaka.
Sawa, lakini kwamba tunaona sasa hivi Simba mnashinda jioni. Wanasema ukitaka kuliona goli moja gumu muulize Simba. Kutafuta goli moja sasa hivi imekuwa tabu sana kwa Simba.
Kaka, sisi Simba mara nyingi mpaka filimbi ya mwisho wewe ndio ujue mpira umeisha. Sisi hata wale watani zetu gongowazi wale utopolo mpaka off time washa kutufunga goli 3-0. Mpira umeisha, ngoma 3-3. Bado kidogo tu wapige la 4. Sisi Simba kaka, filimbi ya mwisho ndio matokeo yameisha. Simba tusiwe na wasiwasi na yote, mashabiki na wapenzi wanachama wote, tusimlaumu mchezaji wa aina yote, ndio ombi langu mimi kwa siku zote. Tuna timu moja nzuri sana. Kupiga piga kelele, oh mchezaji huyu hafai, si kiongozi huyu hafai, haisaidii kitu. Tuongeze dua. Leo wale walikuwa wanasema hatuna timu, hatuna wachezaji, leo wamepata aibu. Kaka, hii Simba hatari.
Sawa baba, nakubali.
Siku zote mimi nakwambia nyinyi mnafanya masiara kakangu.
Ni kama gari sasa tuseme limeanza kuwaka, kwa maana tupo katika gia namba ngapi?
Hii kwenye hii kaka, hii kama vile ndege, mimi naweza kusema kama zile ndege za kivita zile ambazo zinataka kwenda kumshambulia adui afu azionekane katika anga.
Spidi ya ndege.
Ndio Simba Sports kakangu. Ukiangalia hivi uioni, ukirudi hivi uioni, ukitamaki tayari ushalipuliwa kakangu.
Wameenda na moja mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba nachowaomba chonde chonde jamani, moto haulambwi. Tuwape nguvu viongozi wetu, tuwape nguvu wachezaji wetu kama siku zote zile nilivyokuwa nawaambia, tuendeleze dua. Mungu ndio kila kitu, Mungu ndio kila kitu.
Miaka 100.
Leo Mungu katuonyesha kwamba yeye yupo, tuendelee kumuomba. Wamepata aibu jamaa zetu, walikuwa wanashangilia mwishoni, kwisha habari yao. Kichwa cha nyoka kibebi mzigo.
Asante bwana. Bigi nakwaje?
Da bana, safi mzee.
Shwari?
Da, sio poa mwanangu, yani furaha kama zote.
Ni kama mlikuwa mna hamu ya kushangilia muda mrefu.
Ah, wafikiri dakika zile usishangilie mchezo babu. Si tulijua ndo yale yale na ndo kupata sare, lakini namshukuru Mungu kwamba timu imepambana sana. Imepambana sana na ushindi kweli tumeupata.
Wakati mechi inaendelea ya Simba, kocha wa Yanga Cedric Kaze pamoja na Mohamed Nabi walikuwepo juu wakitizama mchezo wenu dhidi ya Namungo. Watu wakasema kama na kocha kaja kuwasoma wote wawili kwa maana bado hajacheza nao. Comment yako ni nini?
Hawa wanafiki tu. Afisa tuangalie wiki hivi wanavyochukulia wao. Kwamba yani sisi watutazame watu wete majungu afu sisi ndo mabingwa. Yaani kwamba sisi tumejipanga tunatetea tena ubingwa wetu. Hao wanavyoona labda Simba labda inakosa ushindi kwenye game mbili tatu, wanaona labda Simba labda imefeli, waambie tu kwamba Simba iko imara kuliko msimu uliopita. Yaani juu ya matokeo tuliopitia, lakini Simba iko imara kuliko ya msimu uliopita. Na tuambie kwamba sisi mwaka huu tumejikita kutetea ubingwa wetu na lazima tutetee ubingwa wetu.
Yanga wanasema kwamba wao wanazidi kujitetea pale kileleni, alafu wanasema kwamba juu kuna baridi na hawana mpango wa kutoka kama mlivyozoea kusubiri kama ilivyotokea mwaka jana. Mwaka huu ni tofauti na mwaka jana.
Yaani kama wanafuatilia vizuri miaka yote minne Simba anaichukua ubingwa mfululizo, huwa wao wanapenda kuongoza ligi afu wanamalizaga maneno. Afu sisi tunatokea katika hali ya ugumu, tunaambia kabisa kwamba yani haya maneno yao wanaongea kwamba sisi tushazoea. Na ndio maana tunaambia kwamba sisi tunakuja tunatetea tena ubingwa wetu na tukikaa pale kileleni sisi hatushuki mzee.
Sawa, umesema mkikaa kileleni hamshuki, lakini bado Yanga wanasema kwamba wanaongeza dozi, kwa maana anawaomba Simba mwende haraka haraka msimu kukutana zile goli 5.
Yaani hao kuongea kwao sisi tushazoea. Walishaomba masweta msimu uliopita, sijui kileleni, sijui unbeaten, sijui nini, lakini mwisho wa picha waligombana wenyewe kwa wenyewe na Simba akawa bingwa. Mimi niwaambie kwamba hao wanaamini, yani wao furaha yao ndio hii. Wanarukaga rukaga, wanarukaruka, wanaongea ongea afu wanaambulia kombe la ngisi mpaka msimu unaisha. Sisi Naambia Simba bingwa. Si kombe letu mara 5 mfululizo tunachukua tena.
Kombe lao mechi ya tatu leo Simba kila akicheza mpinzani lazima apewe red card. Watu wanasema kama refa anamtengeneza mazingira hivi mnyama.
Hapana. Yaani hizi red card unazoziona sio kwamba labda kwa sababu ya Simba. Yaani hawa wapinzani tunaocheza nao wanakuja ndani yake wana ahadi. Sio, unanielewa vizuri kwamba wanaahidiwa wanapocheza na Simba ukitoa sare au ukishinda kuna fungu wanapewa na hao vielele wanaotupambania sisi. Na ndio maana unaona kabisa kwamba timu tunayocheza nayo wanacheza mpira kama vita, lafu za ajabu mara hivyo wanatukamia, lakini sisi tunaambia kwamba sisi tumejipanga kuchukua ubingwa, na ndio maana mtu anacheza lafu za ajabu mpaka anapewa kadi nyekundu anatolewa, lakini kwamba sisi Simba tumejipanga katika kikosi na tunaambia kwamba sisi tunachukua tena ubingwa wetu kivyo vyote vile. Alafu hao wanafanya hao, sisi tunaweza wenyewe watakaa pembeni.
Ni kama biriani sasa hivi hakuna.
Lipo.
Biriani hamna?
Yaani biriani lipo, wewe tulia. Yaani kama una, yani wewe tulia. Mimi naambia mwana Simba tujitokeze uwanjani kuja kuisupport timu yetu, na timu yetu iko vizuri. Asikwambie mtu babu, timu ya Simba iko vizuri. Yaani hiyo haina ubishi.
Kwa mara ya kwanza Ibrahim Ajibu anarudi uwanjani baada ya muda mrefu, lakiwa na ubora mkubwa sana. Mashabiki wa Simba mlishangilia sana kuona kiwango cha Ibrahim Ajibu, kwa maana mlimisi sana.
Mimi naamini kwamba Ajibu ni mchezaji mzuri sana, na ndio maana hata Simba kabakia, waliongea ongea mara anaondoka mara hivi, lakini mwisho wa picha Ajibu kabaki ndani ya Simba na anadhihirisha kwa nini yuko Simba, na ndio maana akipewa nafasi anaupiga mwingi kama aliopiga leo.
Moja kitu ambacho sikisahau katika mchezo wa leo, Bigi ni mmoja wa watu ambao ulipinga vibaya sababu ya Bernard Morrison, kwa maana mkuridhisho mlionekana kama mwalimu hakuwa sahihi kumtoa Bernard.
Unajua timu inapokuwa inataka matokeo afu dakika zikiwa zinayoyoma, kila mshabiki anakuwa na hasira na yeye. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kuna muda hata mwalimu anachokifanya naona kama vile anakosea kutokana na pressure ambayo tunakuwa nao mashabiki. Lakini mwisho wa picha kwamba sisi tuna imani na benchi la ufundi, na ndio maana wao wamefanya tuseme mabadiliko au wamefanya sababu ambazo zimezaa matunda mpaka Simba inapata ushindi. Kwa hiyo unapomwona mshabiki ana panic au anatukana anafanya nini, ni hali tu ya mchezo kwamba timu inapohitaji matokeo. Lakini timu inapokuja kushinda kila mshabiki anafurahi, na ukimuuliza pengine akumbuki babu.
Ni kama bado Boko hamuelewi vile.
Hamna mchezaji yote ambaye Simba eleweki, wote tunawaelewa. Na ndio maana wanaanza. Mimi ndio maana naambia wana Simba, unamuona mchezaji yote yupo ndani ya Simba, jua ni bora. Yaani yoyote unasikia yuko Simba, jua akipewa nafasi lazima uwashe moto. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Simba ni timu bora na ina wachezaji bora. Na ndio maana kila anayepangwa uwanjani anaonyesha kiwango bora mzee. Wananchi akina nani babu? Wananchi wanafiki tu, wananchi wao wamekalia majungu, na sisi tunaambia kweli kwamba hii ligi ngumu afu kombe haliuzwi. Yaani wao wanaamini labda hili kombe linauzwa, kombe ile haliuzwi jue. Kombe linapambaniwa uwanjani kwa jasho na damu. Afu sisi tunaambia, yaani wao watapambana nje ya uwanja, afu sisi tunaambia mwisho wa picha kwamba kombe linapatikana uwanjani na Simba sisi tunachukua kombe. Hiyo nguvu yao ya soda walioanza nao mwisho wa picha atawashinda tu. Alafu Simba tukijichimbia pale kileleni wenyewe wanatujua vizuri. Wanatujua tukijichimbiaga sisi tunakaa pale nyakati muhimu na hatushuki mpaka tunapewa kombe letu.
Kwa nini mmoja mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba naambia kabisa wakae kwa kutulia, wakae kwa morali, wavimbe mtaani kwamba timu yetu ni bora. Tuna majeruhi zaidi ya 6 na moto tumeuwasha ule. Kwa hiyo waamini kabisa kwamba matokeo tulioyapata nyuma yasiwavunje mioyo. Tuendelee kuisupport timu yetu. Tumeona kabisa wachezaji wetu wanajitoa kuipambania timu mpaka tunapata matokeo. Kwa hiyo mwana Simba yote popote pale ulipo, popote ulipo, hata kama upo mkoani, isupport timu Simba popote pale kwamba una kikosi bora mzee.
Asante sana.
Selous TV, tupo pamoja.